Naam, bwana Ommy Dimpoz amerekodi video ambazo sasa hivi hapa bwana zina trend sana huko mtandaoni kutokana na baadhi ya vitu ambavyo tumeviona. Bwana mambo ni moto kweli kweli, na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Diamond na ZUCHU wanavyopendana. Bwana hii moment bwana imehappen katika studio za S2Kizzy Zombie. Bwana tunafahamu kabisa kwamba moja kati ya maproducer ambao wana ukaribu mkubwa sana na hawa mastaa wakubwa hapa Tanzania basi ni S2Kizzy. Yani S2Kizzy ni mmoja wapo. Kwa hiyo basi S2Kizzy amekutana na Diamond Platnumz pale studio akiwa yuko yeye Ommy Dimpoz pamoja na mastaa wengine walikuwa pale na Billnass actually. Billnass naye pia alikuwa studio pale kwa S2Kizzy. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana pale ni kwamba S2Kizzy bwana wakati ana rekodi na washikaji ni kwamba ZUCHU bwana akaingia pale, na alivyoingia bwana akaenda moja kwa moja kwa Diamond Platnumz, na Diamond akaenda kumdandia Diamond, na Diamond bwana akambeba ZUCHU juu juu. Kwa hiyo ni moja kati ya moment ambazo zinaonyesha upendo, mapenzi, mahaba na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo limefanya hii video iende viral huko mitandaoni. Na aliyerekodi bwana hii video si mwingine bali ni Ommy Dimpoz, moja kati ya watu wa karibu kabisa wa Diamond Platnumz. So hii ni video ambayo watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao, imeenda viral kila page sasa hivi huko mtandaoni imeposti hiyo video. Hebu sikiliza kwanza moment yenyewe, sikiliza kwanza moment yenyewe jinsi ilivyo.
Mungu atusamehe. Unajua nimeshika nini?
Usharogwa ndugu yangu.
Kambeba mtu wa kwaya. Niombe, wewe ndipo mtu wa kwaya. Mbona kuna uhuru wa kushuti?
Yeah, so hiyo ni sauti ya wakina S2Kizzy pamoja na Ommy Dimpoz baada ya Diamond kuonekana akiwa amembeba ZUCHU. Sasa page mbalimbali hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na tukio hilo. Kuna page hapa wamekuja wameandika kwamba bwana wajinga ndio waliwao. Hapo unabebwa halafu bado huyo mista wake baadaye anaenda kubeba wengine 50 vichochoroni. Mimi na homegirls wetu ni hater hater. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya bwana. Page nyingine hii hapa Kari anasema kwamba bwana Nandy na ZUCHU wanakaba mpaka penati. Yaani hawaachi mtu mpaka studio kwa S2Kizzy wanaenda na waume zao wanawafuata. Lakini pia hapa kuna page nyingine wakiwa wameandika kwamba bwana mahaba ndindindi Diamond na ZUCHU wakiwa wamebebana huko studio. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amepost na pia ameandika kwamba bwana ZUCHU hataki utani na ndoa yake, anakaba mpaka studio. Bwana anamlinda mume wake asije akachoropoka. Haya bwana. Lakini pia page nyingine hii hapa wamekuja wameandika kwamba bwana love is the beautiful thing. Haya amesema kwamba bwana yatima wa mapenzi naombeni mfumbe macho. Kwa mtu ameandika hivyo. Lakini pia ni kwamba Juma Lokole naye amekuja kuposti katika kurasa wake wa Instagram hiyo video ikiwa inamuonyesha Diamond akiwa amembeba ZUCHU, alafu akaandika hapa bwana jamani taratibu bosi, ujauzito usije ukatoka, ila kuwa na mwanamke mwembamba raha yake ndo hii jamani. ZUCHU amevaa kicheni kinang'aa kwa mbali, ameandika hivyo. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mambo ni moto kweli kweli. Hii moment ya Diamond kumbeba ZUCHU studio ni moja kati ya vitu ambavyo vimewaacha hoi au vimewafurahisha watu wengi sana kuona kwamba Diamond na ZUCHU wanaonyeshana mapenzi na video zimesambaa mpaka mitandaoni. So hapa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano hapa bwana, kuna hii comment hapa, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba raha sana kiukweli kuwa na mwanamke mwembamba kwenye mahusiano, hasa akiwa anadeka, ila sasa vibonge kibonge akideka kiukweli unaonekana kama vile kubwa jinga. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba ukiwa na mwanamke kibonge akiwa anadeka anaonekana kubwa jinga, lakini mwanamke mwembamba akideka kwenye mahusiano inapendeza. Haya, Ndaro amesema kwamba bwana ZUCHU anaogopa kutupa begi lake chini, Ommy Dimpoz yupo hapo asije akapoteza simu.
Haya, kuna huyu hapa amesema bwana, sisi vibonge tutabebwa. Ameandika kwamba sisi vibonge tutabebwa na kimbunga tu, wanaume wetu hawawezi kutubeba. Ameandika hivyo. Huyu hapa mwingine ameandika kwamba bwana, Mungu asante kwa zawadi ya siku hii leo, tunakuomba utufungulie njia za mafanikio. Aha, kuna mtu mwingine amesema bwana, sasa hivi ZUCHU ana furaha hatari, hebu muangalie jinsi alivyo, yuko na raha kweli kweli. Kuna mtu anasema bwana, wanapendana wenyewe mpaka raha na sisi pia tunafurahi meno nje. Kwa sababu bwana, true love is really a couple. The meaning of true love that has gone through the ups and downs. Today husband and wives. Today husband and wife. Huwa akiwa anamaanisha kwamba upendo wa kweli katika mahusiano ni pale mnapopitia milima na mabonde, na sasa hivi mmefikia kuwa mke na mume. Congratulations to you. 5 years of love is not easy. E bwana, hongera sana kwako, miaka 5 ya mapenzi mahusiano sio kitu kidogo. The couple to choose by God, my prayer for you. E bwana, hii ni couple ambayo imechaguliwa na Mungu, tunawapa maombi yangu yapo kwenu. Is that God grants you a long life. Mungu awapeni maisha marefu of love and your children may grow up together in harmony. Na pia vilevile awapeni baraka ya watoto. Kuna mtu hapa nadhani ni Mnigeria amekuja kuweka comment ya Kiingereza kizito kabisa hapo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, tuliofurahia kuwaona hivi tuko wapi jamani? Hebu laikini hapa. Kwa anasema kwamba bwana, sisi vibonge tutabebwa na ngamia au ameuliza. Kwa mtu anasema kwamba haya ndo mambo ambayo mimi napenda kuyaona. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, nyewe wengine mtabebwa ndotoni tu mkalime mashamba ya watu. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Haya, comment ni nyingi sana, lakini nyingi sana hapa ziko very positive. Naona eh? Comment nyingi sana ziko very positive. Kuna mtu anasema bwana, kweli kalogwa na ipo siku dawa zitaingia maji. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba kweli kalogwa na ipo siku dawa zitaingia maji. Yaani mimi niko upande wa Mama Dangote sana. Yaani kweli kabisa mwanangu star aoe hapa hapa Tanzania tena kimtu cha kawaida aisee, hapana. Yaani DIAMOND angetakiwa aoe huko mataifa mengine bana. Haya, mje mnichambe tu. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo mambo hayo. So kila mtu amekuwa na maoni yake. Kila mtu amekuwa na maoni yake, lakini wewe pia ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vilevile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.